Bwana Yesu asifiwe sana. Katika utumishi ambao namtumikia Mungu, moja ya matatizo makubwa ambayo nimeyaona katika mwili wa Kristo, hasa katika nchi yangu, ni kiwango cha chini sana cha ufahamu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ufahamu siku zote unaongeza ufanisi. Hebu sema ufahamu unaongeza ufanisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi naokoka mwaka 93, nilikuta ndani ya kanisa la Yesu Kristo inazungumzwa sana kwamba shetani anamwogopa sana mwombaji. Ilinichukua muda mfupi sana kufahamu kwamba hata uwe mwombaji kiasi gani, shetani hakuogopi. Maana hata Yesu mwenyewe alitoka kwenye maombi ya siku 40 na bado shetani alimvaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda kwa Yesu, lakini asante Yesu, alipokuwa katika maombi ya siku 40, lakini vile vile alikuwa anajiongeza katika maarifa ya Mungu. Na shetani alipomjaribu, Yesu alimwambia mara tatu imeandikwa, alafu tena imeandikwa, alafu imeandikwa. Biblia inasema kwamba shetani akamwacha kwa msimu. Shetani hakuachi kwa sababu unaomba, anakuacha kwa sababu unajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijua anakuacha. Anakuacha. Angalia pamoja nami Wafalme wa Pili sura ya 17. Wafalme wa Pili sura ya 17. Wafalme wa Pili sura ya 17 kuanzia mstari ule wa 24. Anasema, naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Ava na Hamathi na Sefarvaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israel, wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao. Wao kutokumcha Bwana kulipelekea Mungu mwenyewe apeleke simba katikati yao, nao wakawaua baadhi yao. Na sisi sote tunafahamu kwamba shetani anafananishwa na simba angurumaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale wa mataifa waliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui. Umeona hapo hiyo? Hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama wanawaua kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo kilichopelekea simba waachiliwe katikati yao ni kwa sababu hawajui. Kila unapoona shetani anakutesa kwenye eneo fulani, anakutesa kwa sababu kuna kitu hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajua hawezi tena kukutesa. Unajua nilizungumza, nafikiri ilikuwa ni jana, nikasema kwamba kama maombi yanaleta maendeleo, pasingekuwa na bara lililoendelea kama bara la Afrika. Maana Waafrika wanaomba ise. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mikesha ya maombi. Najua siku hizi imebadilika kidogo. Siku hizi hatukeshi na kuomba. Lazima hapo katikati kuwekwe kahawa na maandazi, lazima kuwe na mchekeshaji, lazima kuwe na michezo ya kuigiza. Alafu tukishamaliza tunaita tulikuwa kwenye mkesha maombi. Hatukuwa kwenye mkesha maombi. Tulikuwa kwenye sherehe nzuri tu ya shughuli usiku kucha, alafu tukaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu walipata shida, walipata shida kwa sababu hawajui. Hawajui. Na mzigo mkubwa nilionao katika huduma ambayo Mungu ameniitia ni kuleta maarifa ya Mungu ambaye atabadilisha hali ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri alipopata hiyo habari, akasema, mpelekeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akakae huko akawafundishe. Akafanya nini? Akafanya nini? Akawafundishe. Simba wanashughulikiwa kwa kufundishwa, sio kwa kuombewa, sio kwa kupakwa mafuta, sio kwa kumwagiwa chumvi, sio kwa kunyunyiziwa maji, kwa kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Binafsi watu wanafahamu napataga shida sana mtu akitaka nimuombee, kwa sababu najua kwamba sio kila mtu anahitaji maombi ni kweli anahitaji maombi. Kuna watu tu wanahitaji maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Na maarifa hayo ambayo tunahitaji ni maarifa sahihi, maarifa yanayomuinua Yesu na kazi ya msalaba na kile alichomaliza pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alisema imefanya nini? Imekwisha. Na tukishajua nini kimekwisha, tukaanza kutembea katika hicho kilichokwisha, tutatembea katika baraka za ajabu za Mungu ambazo amezikusudia kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye sauti ya Mungu, kuitambua, kuipambanua na kuielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia njia mbalimbali ambazo Mungu anatumia kuzungumza. Ya kwanza tuliangalia sauti ya wazi, sauti ya wazi. Ya pili ambayo tuliangalia Mungu anatumia kuzungumza, tuliona Mungu anazungumza sana kupitia neno lake. Kupitia nini? Neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia tuliona kwamba Mungu anazungumza kwa sauti ile ndogo tulivu ya ndani. Anazungumza kwa wazo ndani ya utu wetu wa ndani. Mungu anazungumza vile vile, anazungumza kupitia kitu ambacho anadondosha katika utu wako wa ndani. Siwezi nikarudi kule tulikopita, lakini tukafika kwenye Mungu anavyozungumza kwa njia ndoto na kwa njia ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia vitu vichache jana, nilikuwa nataka leo tusogee kidogo tuone mahali ambapo tutafika, tutakapokatikia tutaendelea katika semina ya mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una Biblia, Ayubu 33. Ayubu sura ya 33. Ayubu 33 sura mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 17. Ata edit wewe njoo tu. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kwenye mstari wa 14. Anasema kwa maana Mungu hunena mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto. Kwa Mungu ana tabia ya kunena katika ndoto. Ana tabia ya kunena katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika maono ya usiku. Kwa Mungu hizo ndoto anaita maono ya usiku, kile ambacho unakiona usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingizi mzito wajiliapo watu. Kwa hiyo ndoto ni maono ambayo Mungu anaachilia kwa mtu wakati wa usiku, usingizi mzito unapokuwa umemjilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika usingizi kitandani, anasema ndipo huyafunua masikio ya watu. Kwa hiyo Mungu anapozungumza kwa njia ya ndoto, anafungua sikio lako, aweke ndani yako neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea kuzungumza na kuyatia muhuri mafundisho yao. Mungu anapozungumza kwenye ndoto, moja ya vitu ambavyo anavifanya anapozungumza kwenye ndoto, anathibitisha vitu fulani katika maisha yako. Labda kuna kitu ulikuwa na maswali nacho. Labda kuna kitu ulikuwa huna uhakika nacho. Labda kuna kitu kilikuwa kinakuletea mashaka. Katika ndoto ya usiku Mungu analithibitisha hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama jana tulivyozungumza, tulisema kwamba unapoota ndoto, sio Mungu peke yake anatumia mlango wa ndoto kuzungumza na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani naye anaweza akatumia mlango wa ndoto kuzungumza na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili uweze kufaidi ulimwengu wa ndoto, lazima uwe vizuri sana kwenye neno. Mwambie jirani yako uwe vizuri kwenye neno. Kama hauko vizuri kwenye neno, ni rahisi sana shetani kupita kwenye ndoto na kukuvuruga sawa sawa kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwenye mstari ule wa 17, anasema ili amuondoe mtu katika makusudio yake. Unaweza ukawa umekusudia kufanya jambo fulani, Mungu ametafuta njia mbadala Ya kuzungumza na wewe, ameshindwa kuzungumza na wewe. Sasa anakuja katika ndoto anasema na wewe ili kukuzuia usifanye ulichokusudia kufanya. Sasa kuna mara nyingi watu wanasemeshwa na Mungu kwa njia ya ndoto ili kuwazuia wasifanye kile ambacho walikusudia kukifanya, alafu wanamkemea shetani. Wanafikiri aliyezungumza ili kuzuia wasifanye hilo jambo ni shetani. Kuna wakati Paulo na timu yake walitamani kwenda kuhubiri injili Bithinia. Biblia inasema, unajua kuhubiri injili ni jambo jema. Watu wa Bithinia walikuwa wanahitaji kusikia injili, wanamhitaji Yesu. Lakini Biblia inasema Roho wa Mungu akawazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria unataka kufanya jambo la kimungu, unataka kufanya jambo la kimungu, huoni lina shida, alafu Roho Mtakatifu anakuzuia. Wangapi kati yetu tungemkemea Roho Mtakatifu kama tunavyomkemea shetani? Au ungesema shindwa kwa jina la Yesu. Huku kumbe unamwambia Roho Mtakatifu afanye nini? Ashindwe. Moja ya vitu ambavyo nimepataga tabu sana toka nimeokoka, unajua, moja ya vitu ambavyo Mungu alinisaidia kufanya mapema sana ni kudevelop a sensitive ear, kuwa na sikio ambalo linasikia kile kitu ambacho Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kila wakati anasema. Unajua saa zingine linaweza likaja wazo ambao ukiliangalia ni zuri, alafu likija tu linatumbukiza uzito moyoni. Fahamu kwamba unazuiliwa usilifanye. Lakini sasa unajua Bishop Kabogo, kwa sababu makanisa yetu yamefundishwa zaidi kuhusu shetani kuliko yalivyofundishwa kuhusu Yesu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho wanafikiri wakizuiliwa, sio Mungu anawazuia, shetani anawazuia. Mtumishi mmoja wa Mungu, mtume mkubwa sana wa Mungu, alikuwa Uganda. Alikuwa wamejiandaa kwenda kufanya mkutano kaskazini mwa Uganda. Wamefunga na kuomba siku 21 kwa ajili ya huo mkutano. Sasa wanajiandaa kwenda. Kama kesho ndo wanaondoka, usiku wa leo, usiku wa kuamkia kesho, binti wa kazi ndani ya hiyo nyumba akaota ndoto. Akaona mtumishi wa Mungu amepata ajali na mtumishi wa Mungu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na akajua kabisa kwamba hii safari wakienda, huyu mtumishi wa Mungu atapata ajali na atakufa. Akazungumza na baba yake, sababu kijiko ndani ya ile nyumba, yule mtumishi ni kama baba. Alipozungumza na baba yake, yule baba akasema, we binti, sisi mitume tumefunga na kuomba siku 21 ili twende kwenye mkutano, alafu weka binti eti Mungu anakuonyesha kwamba tutapata ajali. Yule binti tu akaanza kutoka machozi. Akasema, baba, ukilazimisha kuondoka hii safari hutarudi. Mungu hana namna ya kuzuia ajali, lakini Mungu ana namna ya kukuzuia wewe usisafiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio kila wakati Mungu atazuia ajali, na maandiko yapo. Yule mfalme wa Israel aliyeonywa na nabii Elisha kwa habari ya mitego ya mfalme wa Shamu, aliambiwa kwamba usipite mahali fulani kwa sababu kuna mtego umewekwa. Sasa yule mfalme angekomaa aseme kwa jina la Yesu napita, asingeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine tunakuwa tumejaa mno mipango yetu kiasi kwamba Mungu akisema hatusikii. Yule mtumishi akafosi akasafiri, wakapata ajali, wakafa wote kwenye huo msafara, wote. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe makini. Kuna wakati Mungu anakusemesha, kuna wakati Mungu anakusemesha na anazuia jambo, na ni yeye ndio anayesema. Alimzuia Paulo asiende Bithinia. Unajua Yohana Mbatizaji alikuwa na neno wazi kabisa, kwa sababu alipoulizwa yeye ni nani, wewe ni yule ajaye, akasema hapana, wewe ni nani? Akasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Kwa anajijua wazi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Huduma ilipofanikiwa akatembelea mjini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watu wa mjini walikuwa wanamfuata kule porini. Lazima kule porini nyikani alienda mtu mwenye nazo. Akasema, mtumishi wa Mungu, ninatamani uje ututembelee mjini, ule chakula cha jioni pamoja nasi. Lakini maelekezo ya Mungu ni wazi, we ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana Mbatizaji akateremka mjini. Akiwa mjini akapata taarifa kwamba Herode ameoa mke wa ndugu yake. Wivu wa Bwana ukanyanyuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye asingesikia hizo habari kama angebaki nyikani. Akaenda kumkemea mfalme, akasema unalolifanya si sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme akatibuka kwa sababu na mamlaka, akamweka ndani. Shetani akasema nimempata mahali napomtaka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Herode akawa na birthday. Hebu sema birthday. Sherehe ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Yule binti wa yule mwanamke aliyemuoa ndugu yake akacheza mpaka akamfurahisha. Akasema omba lolote utakalo nikupe, nitakupa mpaka nusu ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akaondoka akaenda kamuuliza mama yake, hivi tumuombe mfalme nini? Mama akaona huyu nabii anataka kutilia kitumbua changu mchanga, niachwe na mfalme. Kamwambie mfalme kwamba tunataka kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye pishi. Nini kilimua Yohana Mbatizaji? Katoka porini kaja kuhubiri mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhubiri ni kitu kibaya, mimi naomba niulize. Mjini si ndo kuna wenye dhambi? Lakini wito wako ni tauni? Bwana Yesu asifiwe sana. Wito wako ni mjini. Hilo ndo eneo la kijiografia la wito wako. Hilo jambo unalotaka kulifanya ni zuri, lakini Mungu ameagiza au ni wazo la kwako zuri? Kwenda kuhubiri Bithinia ilikuwa ni wazo zuri la Paulo. Roho akamzuia. Na asante Yesu, Paulo anamsikiliza Roho. Akasema jamani, Roho hataki tukahubiri. Fikiria Bishop, fikiria makanisa yetu. Meandaa mkutano, afu Roho azuie mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi hatuna tabia ya kumwacha Mungu atuongoze kwenye kile anachotaka tufanye. Tunapoona mambo yake hayako vizuri, tuna modify. Naona sisi tufanye hivi. Anapataga shida sana. Yaani mimi ni mmoja wa wale watu napataga shida sana kwenye vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akapanga mkutano mwingine wa injili kwenda Asia. Huo nao Roho akawazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ingekuwa ni mimi na wewe Bishop, ingekuwa ni sisi watumishi wa Mungu, tunasema sasa huyu roho kazidi, huyu sio Roho Mtakatifu, huyu ni Roho Mtakafujo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa ni Roho nani? Mtakatifu, amewazuia wasiende Asia. Alafu Mungu kwa sababu ni Mungu wa huruma na wa rehema, kwa sababu Paulo lazima alipata shida. Sasa mimi wenzangu wananifikiriaje? Kila tunalipanga tunalitibua. Akaota ndoto usiku, akamwona mtu wa Makedonia akimwambia njoo huku ukatusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaenda kwenye hiyo safari ya Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna wakati Mungu atasema na wewe kwenye ndoto ili akuondoe katika makusudio yako. Sasa hapa ni muhimu mno wewe kuisikia sauti ya Mungu. Tafakari pamoja nami, mimi na wewe, mimi na wewe ni baba Ibrahim, baba wa imani Ibrahim. Alafu Mungu anazungumza na wewe, Ibrahim, Ibrahim, naam, mimi hapa. Chukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende mpaka mlima nitakao kuonyesha, ukamtoe kama sadaka ya kuteketeza. Na umemsubiri mtoto kwa miaka 25. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ulidhani kwamba hutaweza kuzaa tena, lakini Mungu akahuisha mwili wako ukazaa mtoto. Sasa kwa sababu wewe ni Ibrahim na ni rafiki wa Mungu, utasema okay, kama Mungu anataka nimtoe mtoto, atakuwa na wazo zuri zaidi. Unamchukua mtoto, unaondoka naye. Siku ya tatu unauona mlima toka mbali. Unawaambia watumishi, kaeni hapa, alafu mimi na kijana tutakwenda kule kuabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu sasa umebaki wewe Ibrahim, Isaka mwanao, punda, kuni. Bwana Yesu asifiwe. Na kisu umekiweka hapa. Fikiria unavyohangaika ndani yako, unaenda kumtoa mwanao wa pekee, lakini kwa sababu unampenda Mungu, unamcha Mungu, na kwa sababu unaijua sauti ya Mungu, unaenda tu kufanya. Isaka anakuuliza, baba, kuni zipo. Baba, moto upo. Kondoo ya sadaka iko wapi? Unamwangalia, unataka umwambie yeye ndo kondoo wa sadaka, unaona nikimwambia dogo kwamba yeye ndo kondoo wa sadaka na uzee huu atakavyoamsha sitaweza kumkamatia karibu. Akasema tu Bwana atajipatia. Na kwa sababu amemlea mtoto katika kichwa cha Mungu, mtoto, unajua watoto wanaamini baba zao. Kwa hiyo anasema baba lazima anajua anachoongea. Kwa Ibrahim amefika pale, amemshika mtoto, kamfunga kamba, kamweka juu ya madhabahu. Ndio Isaka anagundua, mimi ndo kumbe kondoo wa sadaka, Bwana amejipatia mimi. Kwa hiyo katulia. Alafu Ibrahim ananyanyua mkono. Alafu Mungu anazungumza mara ya pili, Ibrahim, Ibrahim, usimguse mtoto. Wangapi kati yetu sisi tungemwacha mtoto, na wangapi kati yetu wangeambia sauti ile shindwa huku wanapeleka kisu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaona kwamba shetani asije kanikosesha muujiza wangu, unamalizia. Lakini kwa sababu anajua sauti ya Mungu, akajua hapa ni Mungu anazungumza na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi tumelikoroga kwa sababu tulidhani Mungu anasema kumbe siye, na kuna wakati Mungu alisema alafu tukadhani sio yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema unaota ndoto, na katika hiyo ndoto Mungu anakuondoa katika makusudio yako. Anasema mstari wa 17, na kumfichia mtu kiburi. Kiburi ni ile hali ya kufikiri kwamba unaweza bila Mungu. Unaweza bila Mungu. Na mara nyingi ukiwa unatembea na Mungu, akiona unataka kufanya kitu ambacho unadhani unaweza bila yeye, atakuzuia tu ili akuponye, kiburi kisije kikakudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu anazungumza, ndugu yangu, kwa ndoto, na sio kila wakati akizungumza kwa ndoto atasema kitu ambacho unakifurahia. Kuna wakati atasema kitu ambacho hukifurahii. Wakati Yesu anakaribia kusulubiwa, mke wa Pilato alimtumia ujumbe mme wake. Akasema, Bwana, uwe makini sana, usihusike katika kumuua huyo mtu au kumhukumu kwa namna yoyote, maana nimeota ndoto za kutisha kuhusu huyo mtu usiku wa leo. Huna namna ya kuzuia asiuawe, lakini hakikisha Pilato uhusiki. Na ndio maana Pilato akaita maji, akanawa mikono, akasema damu ya mtu huyu haiko kwenye mikono yangu. Lakini kitu ambacho kilimuokoa asiingie ni kwa sababu kuna mtu aliota ndoto alafu akamuonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ndoto unapoota, sasa hii ni sehemu ya kuwa nayo makini. Ndoto unapoota inaweza ikawa chanzo cha imani au ikawa chanzo cha hofu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza kuota ndoto ikawa chanzo cha hofu. Sasa mimi na wewe tunajua kwamba hofu haitoki kwa Mungu moja. Mbili, hofu ni dhambi. Tatu, hofu ina adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 4. Ayubu sura ya 4 mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Unajua unaweza ukaota ndoto ambayo kama tulivyozungumza mapema katika hili somo la sauti ya Mungu, tulisema kwamba saa zingine unaweza ukawa unaota ndoto ya jambo baya linalokuja, lakini hujaota ili ulikemee lisitokee, bali umeota hiyo ndoto ili ujiandae kwa hilo jambo baya linalokuja. Unajua hata Shadrach, Meshach na Abednego wangeonyeshwa na Mungu kwamba watakuja kutupwa kwenye tanuru la moto, wakaota hiyo ndoto.
Kwa akili za kawaida wangeomba Mungu awaokoe na tanuru la moto, wakati Mungu alikuwa anataka awaokoe ndani ya tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel angeota ndoto kwamba atatupwa kwenye tundu la simba. Inawezekana Daniel angeomba asitupwe kwenye tundu la simba, Mungu amuokoe na kutupwa kwenye tundu la simba, wakati Mungu mpango wake ulikuwa ni kumuokoa akiwa ndani ya tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi aliposema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe Mungu uko pamoja nami. Inawezekana ukaona bonde la uvuli wa mauti ambalo linakuja mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unapoliona hilo bonde la uvuli wa mauti linalokuja mbele, ukajaribu kuomba ili usiingie katika hilo bonde. Usiingie katika hilo bonde. Wakati ni mapenzi ya Mungu uingie, lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba uingie na kupita na kutoka upande wa pili bila kudhurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile ndoto unaweza ukaota, na hii sasa inabidi uwe makini sana. Unaweza ukaota ndoto ambayo ni kitu halisi ambacho kinaishia huko huko kwenye ndoto. Kinaishia huko huko kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima uwe na uwezo wa kupambanua kwamba hii ndoto tumemaliza vitu kwenye ulimwengu wa ndoto, hata tukiamka hatuna sababu. Hamna sababu yote ya kuomba, kwa sababu kila kitu kimeshaisha kwenye ulimwengu wa nini? Wa ndoto. Kwa mfano, kwenye maandiko tunasoma habari za Suleiman, alitoa sadaka ya ng'ombe 1000. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu akaja usiku akamwambia Suleiman katika ndoto, omba lolote utakalo nami nitakupa. Sasa lile jambo halikuwa tu ndoto, lilikuwa ni kitu halisi kabisa. Maana tunafahamu ile habari kwamba Suleiman aliomba hekima, na alipoamka kutoka kwenye hiyo ndoto akawa na hiyo hekima. Akawa na hiyo hekima. Na hatuoni kama aliomba tena. Yaani kila kitu kiliishia kwenye ndoto. Hebu sema pamoja nami, kila kitu kiliishia kwenye ndoto.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.